Mlinzi wangu,
Ndiyo mtukufu mfalme.
nataka uende kwa mzee Shemahonge ukamuite afike leo jioni. Yule mzee Shemahonge ambaye binti yake ni mcheza ngoma maarufu sana hapa kijijini. Nataka uende uniitie afike hapa jioni, na umwambie kabisa ni lazima, sio ombi.
Kama ulivyoagiza mtukufu mfalme.
Vizuri, unaweza ukaenda sasa. We Kijeba, kwani mimi nina makosa gani mpaka mnilete huku? Yaani muda wote nimekaa huku na kuuliza, umenyamaza tu kimya. Ongea basi chochote.
Cha usiku bibie, nimekwambia toka muda, kaa kimya. Sasa tunapoelekea, mimi naenda kuchomoa kizazi wazi wazi, na sitowaza bosi wangu wala nini. Nimekwambia kaa kimya, subiria bosi wangu afike, uongee naye, utatolewa, utaondoka nyumbani. Sasa unabwaboja bwabwaja, tunapoelekea nishakwambia. Tunapoelekea. Oi, oi.
Basi sawa, nanyamaza. Vizuri sana Kijeba changu, yaani hapa kazi umeiweza kabisa.
Asante Malkia. Mali ndio hiyo hapo, haina doa, haina mkwaruzo, haina chochote. Yaani kama ulivyoniagiza.
Ehe, wewe kipembe mnato sasa nahamia kwako. Wewe kinachokufanya ujifanye unajua sana kucheza ngoma hapa kijijini mpaka unaweza kushawishi watu wazito wazito, ni kitu gani hicho? Yaani ni kitu gani haswa kinachokufosi wewe uanze kufosi waume za watu? Uanze kuwavutia? Wewe ni nani haswa? Mbona sikuelewi Malkia? Ni nini unaongelea? Ah, unielewi eh? Ah, basi tulia mimi nikuchane tu waziwazi. Ah, nisirefushe sana haya maongezi hapa. Kitu kimoja ninachotaka nikuambie. Kuanzia leo, endapo mfalme akija kutoa posa nyumbani kwenu, kataa. Na nakuona tu mara una mahusiano na mtoto wangu, bado unamtamanisha na baba yake. Unataka wachanganye baba na mwana. Sasa kitu kimoja ninachotaka nikuambie, endapo ukiolewa na mfalme, kitu kitakachokutokea hautaamini kwenye maisha yako. Kwa hiyo mfalme akija kutoa posa, kataa, na ikiwezekana hata ama kwenye hichi kijiji kuliko uolewe na mfalme, maana nitakukamulia ndimu kwenye kishundu mpaka ushangae. Ndio hivyo tu. Ah, sawa Malkia, nimekuelewa. Mimi nakuhakikishia kabisa nitakataa kata kata. Na hata huyo mtoto wako sasa hivi tena naenda kumwacha leo leo. Yaani sitaki tena mazoea na ukoo wako. Yaani ndio hivyo Malkia, mimi siwezi nikaolewa na mfalme. Kwanza nina hadhi gani ya kuolewa na mfalme? Sina hadhi hiyo, na nakuheshimu sana. Siwezi nikawa mke mwenzako. Wewe ni mtu mzito na nakuheshimu vizuri sana. Yaani ukifanya hivyo tu tutaishi kwa furaha sana bila mihangaiko ya aina yoyote. Yaani leo sijakuzuru, lakini mara ya pili kitakachokutokea itaweka historia kwenye maisha yako. Haya Kijeba, mrudishe nyumbani kwao huyu, hakikisha anafika salama kabisa.
Sawa Malkia.
Oi oi, alimba e alimba alimba e alimba. Ah, nakumbuka mbali, nakumbuka mbali. Alimba e alimba alimba e alimba. Nani?
Mlinzi kutoka ufalme wa Mshumari, fungua mlango haraka.
Ehe, wewe nani haswa wagonga mlango wangu kwa fujo hivyo?
Siwezi kujitambulisha mara mbili mbili. Nimekwambia mimi ni mlinzi kutoka ufalme wa Mshumari.
Aya, jieleze chapchapu. Umenishaniharibia mudi ya kuimba alimba alimba. Jieleze chapchapu, na kazi nyingi za kufanya bwana kijana.
We bwana, mimi nina jambo moja tu, nimetumwa na mfalme. Mfalme anakuita leo jioni upate naye chakula cha usiku, ana mambo mawili matatu ya kuongea na wewe, na hiyo ni lazima, sio ombi.
Aya sawa, mimi kupata. Ondoka eneo langu hapa, nisijenga kukamulia ndimu kwenye kishundu, maana mi sio mwema hata kidogo. Takabali Ismail, takabali inshallah.
Huwa aza Jamila Maluda Tufila. Nakupata shehe wangu, acha niondoke niepushe shari, umenigusa kwenye ala za moyo wangu. Takabali Ismail, takabali inshallah.